Nafikiri unaweza ukawa unajiuliza leo Dr. Kapilima ameweka nini eh? Ukiangalia kwa mbali unaona kama vile msumari, lakini kwa wale ambao wapo kijijini au waliokuwa kijijini, waliokulia kijijini, wanaweza wakajua ambacho ninachokitazamisha hapa ni nini. Ni kawaida yangu kwamba siku zote nakuwa nawaleteni masomo katika chaneli yangu YouTube. Kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini kwa ushauri wa tiba, utafiti na mambo maradhi mbalimbali unataka tiba, basi unaweza ukanitafuta kwa 0682 750 470, 0682 750 470, lakini 0763 220 257, 0763 220 257. Hizo utanipigia kawaida, lakini kwa 0653 86 85, 06 53 86 85, hiyo utanicheki WhatsApp, lakini hata za hizo nyuma ambazo zimepita utanicheki WhatsApp. Lakini Facebook napatikana kama Khalid Kapilima na Instagramu napatikana Khalid Kapilima, lakini Kapilima Wizard, lakini pia unaweza ukanitafuta kama Dr. Kapilima. Leo napenda niwaleteni somo hili ambalo amazing, naweza nikasema hivyo. Huu ni mwiba wa nungunungu, una kazi nyingi sana tena sana sana. Naweza nikajua faida zake mimi kama 10 ambazo unaweza kuzitumia hizi, lakini leo ninataka nikuletee wewe ambaye huijui matumizi yake na unaionaga tu dukani. Kumbuka, ukitaka kumtesa mtu aliyokufanyia ubaya, mwiba nungunungu unahusika sana, lakini sitohitaji kufundisha hicho kwa sababu ni hatari katika jamii. Sasa mwiba nungunungu kama unatokwa na damu puani, kama unatokwa na damu puani, utaunguza huu mwiba nungunungu na utakuwa unanusa katika pua yako, basi tatizo la kutokwa damu puani litakuwa limejiondokea. Lakini mwiba nungunungu huu mwanamke ambaye hutokwi na maziwa, unachukua mingi, unachemsha katika sufuria, alafu unamiminia katika kino, alafu unakuwa unajibambikiza pale mvuke ukupigia, lakini angalia usije ukaungua, alafu ukasema Dr. Kapilima katoa somo limeniunguza, ikawa kizaazaa. Sasa mvuke ule unavyokupiga pale, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maziwa kama ilikuwa machafu, kama ilikuwa na mdudu mbaya, basi yatatoka. Lakini kwa upande mwingine inatumika katika kinga. Mwiba nungunungu huyu inatumika katika kinga. Unafanyaje sasa kinga? Unaunguza miba nungunungu hii, unapata usile wake. Unachukua mzizi wa mgembe au mpingo unaunguza pia. Unachanganya vitu hivi viwili pamoja na mbegu za nyonyo ukiwa umeziunguza, basi unamchanjia mtu kwa ajili ya kinga. Ni kinga nzuri sana ya mwili na hawezi kukuchokonoa chokonoa mtu. Lakini huu mwiba ni silaha ndugu zangu, ni silaha kubwa sana kwa sababu mbele unakuwa umechongoka ambao unaweza ukamchoma mtu kabisa. Lakini kuna utaalamu ambao niliupata kwamba unaweza ukarudisha mapenzi au furaha katika nyumba yako au mwanamke kukupenda sana. Unachukua apple, mwiba nungunungu, kitambaa chekundu, unaandika jina la mwanamke katika tunda lile la hepo, unachukua jina lako unaandika katika tunda lile la hepo, unachoma mwiba nungunungu katikati huku ukinuiza kuhitaji mapenzi sana. Unaweka katika kitambaa chekundu, unakwenda kufukia katika kaburi la mtoto mdogo au kaburi la makamo, yani mzee ambaye alikuwa na makamo akafariki. Hiyo ni dawa ya kuvuta upendo au kurejesha upendo kwa yule ambaye unampenda alafu yeye anakuwa anakuzingua zingua. Kumbuka kwamba kawaida yangu mimi siku zote ni kuwaleteeni masomo. Na masomo haya kwamba sina jitangaza, bali nawaleteni masomo muweze kujua vitu vingi vingi. Sasa kama ni mgeni ndio leo unaingia, basi subscribe uweze kuwapata masomo ya nyuma na uweze kuwapata masomo mengine yanayokuja. Lakini ambaye wewe umekuwa umenifuatilia mara nyingi, basi like yako, comment yako na kushare yako hapo inahitajika. Kwamba tuboreshe nini, tuweke nini, tufanye nini ili tuweze kuiweka channel yetu hii na masomo yaweze kutufikia kwa wakati. Ndugu zangu, nimeamua kujitolea kuweza kuwapa elimu hizi, basi na nyinyi msitumie kwa ufasaha, msitumie katika mabaya.
Weza kunipigia simu kwa namba ambazo nimezitaja hapo na pia nitazoziandika hapo. Kwa maswali yoyote ambayo utahitaji kuniuliza yawe yanahusiana na tiba. Lakini kumbuka KZON Entertainment ndio wadhamini ambao wananifanya leo mimi niweze kuwaleteni huduma hizi. Wao wanapatikana Ubungo External pale, wanarekodi matangazo, voice over, lakini soundtrack, wanarekodi miziki aina yote, gospel, injili, yani gospel, nyimbo za dini, kasida, bongo flava, hip hop, R&B, zuku, singeri na kadhalika. Unaweza ukafika pale external Ubungo kama barabara ya kwenda maziwa, karibu na soko jipya la Ubungo la Mabibo, au kwa 0678 172 409, 0678 172 409. Utawapigia hii namba kama we ni msanii ambaye unataka kwenda kurekodi au unataka kwenda kutengeneza tangazo. Ni bei nafuu tu, kwa hivi sasa wapo katika promotion, wanawafanyieni bei nafuu kabisa. Unaweza kufika pale kwa ajili ya kuweza kufanya jambo hilo. Kumbuka kama una shida basi unaweza ukafika ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho rami kwa tiba, au dukani kwetu Gongo la Mboto pale kwa dawa zilizokuwa original kabisa, zisizokuwa feki, ambazo hazijachanganywa na miti mingine. Kama ukitaka itinginya unaipata itinginya yenyewe ilikuwa nzuri. Kama kalilalila unaipata kalilalila yenyewe ilikuwa nzuri. Kama ni mkumbi italigura basi na madawa mengine yote. Karibu sana kwa kuweza kupata huduma. Shukurani, niwatakieni siku njema. Ndani ya 2019 basi kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu aiweze kuitatua. Shukurani na asanteni sana.